Nimeona wewe ni msichana wangu mvumilivu, anaweza kaa kwa ndoa. Kwa ajili tangu mwanze mapenzi na Jack umepitia mengi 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 na umevumilia. Sasa nimeona mtu anaweza vumilia kwa ndoa, lakini wacha nikwambie jambo moja. Si ati ninasema unaweza vumilia kwa ndoa kukiwa na msukasuko. Tunaona siku hizi vile mambo inaendelea kwa dunia. Unaweza shika vile nimekwambia ati we ni mtu wa kuvumilia, uende upate mambo ingine hapo ivumilie, na mambo ingine ya kukuudhi ama ya kufanya moyo wako ikuwe na msukasuko, ikose kukuwa na msimamo. Si ati ninasema hivyo, hapana. Mtu akiona mambo inaharibika, chua.
Wenye afya wahitaji tabibu, maswali yangu yote umeyajibu.
This one is smoking fire. Frank Wendo has just released a new banger. Make sure umekimbia hapa hivi kwa comment section, umeclick the link, ninakupeleka pale, na ukishafika pale kwa Frank Wendo, make sure umefinya the subscribe button. Tufikishe this guy, this a talented man manzi, tufikishe at least 10K subscribers with an immediate effect, alright? Hapa hivi ni kwa Pastor Show, tukimbia pale kwa Frank Wendo to make sure tumefanya ile kitu. The link iko hapa hivi kwa comment section. Watu wangu, umbea umeanza sasa hivi. Banga!
Umeutuliza moyo
My people, welcome to this exciting piece of Umbea. What a day! What a day! What a day! Of course, I'm your team master. Ukipenda tu, niite tu Stano, nitaitika. Of course, hapa hivi ndipo nyumbani. Huwa tunakuletea mambo wazi wazi, kinaga ubaga. Today ni siku ambayo imekuwa ni moto zaidi. Tumekuwa na Jack the same same venue, mambo imewaka moto, mambo imeendelea kuchemka, na hapa hivi sasa this time round tuko naye Wanja. Wanja, kuna nini?
Yes.
Endelea kuzungumza nasi.
Mi leo niko na furaha ingine yenye sijui inabiongo imezidi kifani. Mimi sijui nianzie wapi nime good.
Furaha iliyozidi kifani. Aha.
Mimi nimezoea kuja kwa wazazi wangu machozi, machozi, lakini leo Stano, ai we, nasikia kama naweza chinja kambuzi. Huko home tuko poa, mimi na my love Jack. Lakini kitu imefanyika yenye imefanya nimekimbia teke teke. Sema mama kutoa documents. Sasa hizo document ati zimenifurahisha. Alafu hizo document unajua zilikuwa zimefungia mambo zetu mingi sana. Sasa nikaamua lazima nikuje niambie wazazi wangu kenye imefanyika, yani kenye imenifanyikia, yenye imenifanya nisikie nimefurahi.
Ai, najua wewe ni mtoto wa pastor. Of course umelelewa kanisani vizuri sana. There is this paraphrase, this verse in the Bible ambayo inasemanga watu wangu hupotea kwa kukosa nini?
Ujuzi.
Watu wangu hupotea kwa kukosa nini?
Wisdom.
Oh, wisdom.
Wisdom.
Wisdom na ujuzi.
Umeunderstand? Najua hiyo wisdom, naomba tukulane masikio hapa kidogo tu. Njoo tu tukulane masikio kidogo
Kia kidogo.
tujue ni nini. Eh? Director, usitikie mafans wakose vile tunakulana na Wanja masikio, eh? Usitikie akose. Oh. Hapa mambo lazima ichemke. Mambo lazima ichemke. So, how is you and Jack currently?
Sisi tuko tu poa.
Mko salama kabisa?
Hatuna mbaya.
Mambo inaendelea kuchemka?
Sasa ni kama inazima zima.
Kwa nini?
Haichemki, haichemki sana.
Haichemki kwa nini?
Juu kitu ya kwanza, at least mother-in-law wangu amekubali.
Light ziko sawa ama unahitaji lighting?
At least mother-in-law wangu hata kama ananichukia, on the other side amekubali kutoa documents zenye at least atupush kwa kutayarisha hii harusi yetu. So hiyo ni kitu ya kwanza yenye nimefanya nimefurahi. Yeah.
Haya, there is this saying ambayo inasemanga mwanamke ni kuvumilia ndoa.
Haki.
Do you believe in it?
I believe in it. Sababu hata kama sina experience ya ndoa, niko na experience ya mwanamke ni kuvumilia ndoa. Because sipe unajua story ya mamangu na babangu.
To which extent can you go kuvumilia ndoa?
I can vumilia to an extent yenye bora nimevumilia ndoa yangu istick na isimame.
Haya. Aha.
Yeah.
Let's assume I have married you. Sawa?
Yeah.
The first day ni kupiga slap. The second day ni kuume ngumi. The third day ni kuume teko. Ushaisikia teko? Yule unapiga sweep moja hivi. Pwa! Sawa? To which extent can you vumilia?
Unajua Stano, kama umenioa na kuna sababu yako kunigonga, si tuna unatoka tu from anywhere unanigonga. Kama kuna sababu ya kunigonga, nitavumilia. Yeah.
Wanja, sababu ni kama zipi ambazo zinafaa nikugonge?
Yes. Unajua kitu ya kwanza tunasemanga man is to error, si ndio? So labda kuna kitu naweza fanya ikuudhi.
Kama gani?
Unajua naweza pika chakula izidi chumvi.
So hapo nafaa nikuume tu ngumi.
Usikie labda unajua hasira zetu ni different. Geji yao ni different, yani level ya hasira. Uone hiyo kitu imekuudhi, una deserve kunigonga. At least hiyo inaeleweka.
Hiyo naweza elewa.
Hiyo naweza ielewa.
Haya, ni gani nafaa nikulime vita moja mzuri tu ile ya makomoni? Pa, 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 pa. Ni gani?
Unajua hakuna eti yenye iko na limit ya kunipiga ile wo ya papa hapa hiyo makomo ni sijui nini. Because hakuna kitu hata kama nimekukosea to an extent unasikia ndani yako unaweza nigonga, watu huongea na wanasikizana.
So kwako at least labda makofi mawili matatu.
Yeah, yenye inaeleweka.
Hii iko sawa.
Yeah.
Hii yenye inaeleweka na maisha yenye kuna uzito fulani ama?
Yenye at least umeona hiyo nayo huwezi vumilia. Yenye tumeongea umesikia bado hata kama tumeongea kuna venye bado hujatosheka. Kama kunigonga tu slap mwenyewe ndio utasikia utosheke. Mimi ni nani?
Haya. Wanja, nimekusikiza, nimekuuliza tu maswali, lakini for me vile tu naweza kuambia very frankly, there is no justifiable situation ambayo inafaa wewe ugongwe kama mwanamke kwa familia.
Kitu Stano sikiza. Unajua si eti kuna justice yenye mtu anafaa kugongwa. But unajua kuna mahali inafikanga saa zingine wanawake wanakuwa ni kama wanatake advantage juu wanapendwa. Unajua? Ama mwanaume anatake advantage juu anapendwa. Saa zingine kurudisha mtu kwa laini si vibaya.
Na kofi.
Kama kofi ndio itamrudisha kwa laini.
Wanja, you are not yet ready for marriage.
Why?
Mi naweza kuambia ukweli, you are not yet ready for marriage.
Why?
If that is the reasoning, it's very wrong.
Si eti.
Let me advise you kidogo, eh? Leo I'm host, lakini today nimeamua we are not going to do things.
Ni mentor.
We are not going to do things the same way and we expect different results. Sawa?
Yeah.
Mi naweza kuambia tu ukweli tu. In your case, wacha niende direct to your case, eh? Jack, to be sincere, Jack is a red flag. Mimi sitakuficha. Si ati namchukia, si ati ni tumekuwa hapa hivi for quite some time.
Ama useme tu Stano unanitaka, wacha kuingilia mambo zingine.
Mimi hata kama nakutaka nitakuja direct na tutaambia watu. Lakini for now, me I'm just telling you frankly. Understand? Jack is a red flag. Na kuona ukiwa na furaha mingi sana. But Wanja kesho yake sitaki nikuje mazishi, nifurahie, nikuje nilie, nikijua ni kitu ambayo ningekuadvise lakini sikufanya hivyo. Mimi naweza kuambia tu frankly, ukweli tu. Wanja, you need to sit down with a person ambaye ako kwa ndoa, na ni ndoa ambayo imedumu, ndoa ambayo imesimama, ambaye amepitia, amepanda panda juu na akashuka kwa miteremko, kwa kila pahali, ups and downs of marriage.
Panda shuka. Lakini Stano, unajua, lakini my mom is my mentor na amevumilia hii mambo yote.
Sawa? Let me advise you kidogo tu. I understand, but it doesn't necessarily mean you need to go to your mom. By that saying, sisemi ati you should not go for a psychology talk, because Wanja, right now you are overwhelmed. Understand? You are overwhelmed by events. Sawa? By that I mean, Wanja, situation yenye uko, you are very young, your body. Unaisikia? Ulikuwa unaisikia hapo mbeleni? Vizuri, eh? Zenye hapo mbeleni, huko unazio?
Mimi as a DCI kuna vitu sahi naweza ona na nione hizi ni red flag. First of all, any man who disrespect your parent in front of you, that one is not a man who you deserve. Any person who disrespect you in front of everything is not a man. Wanja, there is no any reason as to why Jack should fool you as a young girl ambaye ako under 18 na bado you still umfuate tu ukifikiria things will ever change. You understand? Umekuja na furaha sana kusema documents zimerudishwa, lakini for me I'm praying so hard hizi document zisikuwa zimerudishwa, kumbe hizo document ndizo zitatumika kuachilia mili pale ukienda kuzikwa. It will be so bad, it will be so bad, it will be so sad. You understand?
Yeah.
Nimekwambia leo ni siku ya kuambiana ukweli. Wanja, your reasoning is vile nimekuuliza, which are justifiable situations zenye mwanamke anafaa kupigwa na bwanake akiwa amekosea, ukazitaja. I expected you to say there is no. So that means already you have failed my exam. There is no any situation at which mtu mzima kama wewe unafaa kupigwa ama wewe upige bwanako. You understand? Ndio maana unasikia nowadays kuna a lot of killings kwa marriages. You understand? Unasikia bibi ameuliwa, bibi ameshikwa na depression amejiua. You understand?
Yes.
Bwana ameshikwa na depression amejiua because of your situation kama hizo, kitu kidogo kidogo ambayo haturekebishi. Umeelewa? Lakini kama tungeirekebisha kitambo, we could have at least saved a life.
Lakini unajua sijasema eti upigwe kila siku. Mazoea ndio mbaya.
Hata siku moja hufai kupigwa. Hata siku moja hufai kupigwa. Hata 1 hour haufai kuguzwa in any way. Ume understand? Hata kidogo. That's my take. Hey, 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 hey. What?
Hey, ma'am. Nilikuwa nawaambia mkiwa na dad kenye kilikuwa kinafanya at least nisikie kama niko na pressure hii harusi, at least kimetoka juu document zishapeanwa. Hiyo ni furaha kwangu. Sasa harusi tunaweza fanya juu nilikuwa naona unajua financial pia inachangia kwa kufanya harusi ama kwa kujenga boma na vitu zingine. So hata kama pesa sio kenye inajenga boma, pia yenyewe inachangianga. Na juu kwa hizo document kulikuwa na passport, nini, visa, vitu mingi za mpenzi wangu. So at least mama amezikubali kuzirudisha kwa Jack. Hiyo ni furaha yangu.
Alafu mam ameamuaje ama amembariki ama amesemaje?
Sita,
Ni nini una sita sita, si uniambie?
Hajatubariki. Amesema tu amenawa mkono. Hivyo tu.
Acha nikwambie Wanja. Nimeona wewe ni msichana wangu mvumilivu. Anaweza kaa kwa ndoa. Kwa ajili tangu mwanze mapenzi na Jack umepitia mengi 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 na umevumilia. Sasa nimeona mtu anaweza vumilia kwa ndoa. Lakini wacha nikwambie jambo moja. Si ati ninasema unaweza vumilia kwa ndoa kukiwa na msukasuko. Tunaona siku hizi vile mambo inaendelea kwa dunia. Unaweza shika vile nimekwambia ati we ni mtu wa kuvumilia, uende upate mambo ingine hapo ivumilie, na mambo ingine ya kukuudhi Ama ya kufanya moyo wako ikuwe na msukasuko, ikose kukuwa na msimamo. Si ati ninasema hivyo, hapana. Mtu akiona mambo inaharibika, chwa, unaruka.
Sasa hujafurahi vile tumetoa document.
Nimefurahia, nimefurahia na nimefurahia vile umevumilia. Kwa ajili nilikuambiaje, uamuzi
Uamuzi ni wangu.
ni wako, si umeamua?
Mimi nimeamua.
Sasa mimi ni nani nikatae? Labda babako, labda saa hapo sijui, lakini mimi sina ubaya na wewe.
Hadi Jack ashaniambia anataka kunipeleka wapi tukifanya harusi.
Wapi? Wapi?
Nilikuwa nasema eti anipeleke Zanzibar, but nimemwambia hapana, asinipeleke huko, huko ni far.
Honeymoon. Ai, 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 ai. Waja wangu. Honeymoon. Ha. Si vibaya. Kama si uliniambia unapenda Jackie kabisa na yeye anakupenda.
Alafu alikuwa anasema eti anataka harusi ikuwe huko outside country. But mimi nikamwambia juu nataka karibu almost mtu wetu wote attend, ikuwe tu huku within.
Huku tu kwetu.
Njoo kama ni outside country watu unaweza pata si mtu mwingine labda anaweza taka kukuja kuhudhuria harusi yangu alafu akose. Lakini kama ni within atakuja.
Naona uko na raha kabisa. Mi sina ubaya na wewe Wanja. Uamuzi si ni wako. Sasa tusikie babako vile atasema.
Dad. Dad. Umesikia maneno?
Muelezee, hakuwa nasikia. Nilikuwa naona kama ako serious anaangalia chini, ni labda kama hajasikia. Hebu muelezee vile imekuwa.
Kwani hizo siku nimekuwa siku, kwani anawaza nini? Ama
Unajua babako ni mtu wa mafikirio mingi.
dad, kwani uko na stress ama ni nini? Vile leo sijaingia kwa hiyo nyumba na machozi, nimeingia na furaha kubwa sana.
Wanja, with a very heavy heart, inanibidi nikueleze ya kwamba ninakuonea huruma sana. Ninakuonea huruma sana ya kwamba wewe leo hii kile kimetendeka huko uliko ni siku yako ya furaha. Ikiwa nimekuelewa vema, yaliyotokea kule ni ya kwamba mamake Jack amejosha mkono kutoka kwa ndoa yako na kijana wake. Jack ni kijana wake wa pekee, sijui mtoto wake wa pekee, na huyo mzazi amenoa mkono wake kutoka kwa ndoa yako na huyo mtoto wake. Huyo mama ambaye pamoja na kijana wake wamekuwa ni kama pete na kidole, kutokana na yale machache ambayo tumewahi kuchupua kuwahusu hao kama jamii, kama familia, kama mama na baba, ni kwamba ni watu ambao wamekuwa kama pete na kidole, ambapo hata mama ndio anaweka documents za muhimu za kijana wake, sio ni kweli?
Kweli. Kabisa.
Na ya kwamba hadi hizi siku za karibuni pamekuwa dukuduku, wewe na Jack moyo wenu umekuwa unadundadunda, maanake mama alikuwa amekataa ya kwamba documents za vile kijana including bank accounts zake na nini na nini, banking documents zake hatapeana.
Alikuwa amekataa nazo lakini amezitoa.
Leo hii amezitoa. Hiyo ilikufurahisha sana.
Ilinifurahisha sababu hiyo ndio ilikuwa pingamizi kubwa.
Alikuwa amekataa kuzipeana kwa nini?
Hajasema, alisema eti juu hataki Jack anioe.
Na leo hii amezipeana na kaosha mkono wake katika hiyo ndoa, kutokana na hiyo ndoa yenu.
Sema eti kama ni mimi, yeye amenawa tu mkono.
Na amebariki ndoa yenu.
Amesema shughuli za ndoa yetu asikue, yani tusimuweke kwa hiyo maneno ya ndoa yetu.
Msimhusishe.
Tusimhusishe kwa hiyo maneno.
Sasa hiyo ni sababu ya wewe kuwa na furaha na shangwe. Hiyo ni sababu ya wewe kusherehekea. Unajua ile kitu inaitwa curse,
Nafahamu.
laana.
Naifahamu.
Huyu mama leo hii kitendo ile amefanya ni kuwabariki, ni kukubariki wewe, ni kubariki mtoto wake Jack, ni kubariki ndoa yenu, ama ni kuilaani, ni kuicurse. Leo kimetendeka nini? Laana, curse ama ni baraka, blessing? Gani imetendeka leo?
Dadi ni laana, lakini kwa Mungu si laana. Sababu sasa yeye ndo hataki tuoane na sisi tunapendana.
Don't justify to me. Umesema ni laana, sio? Sarah, kile kimemtendekea mtoto wako, kile mtendekea your son in law to be kutoka kwa mamake mzazi, ni baraka ama ni laana? Huyu mama hii ndoa ameibariki ama amelaani?
Mi mafikirio yangu ile kitu inafanya alaani hao watoto,
Jibu swali. Amelaani ama amebariki hiyo ndoa?
nilikuwa nataka nikupee hiyo sababu, yani nikuambie
Jibu hiyo kwanza ndio uelekee kwa sababu. Amebariki huyo mama leo hii, kitendo gani amefanya? Amebariki ama amelaani hiyo ndoa?
amelaani, lakini kuna sababu ile
Don't be too quick. Just answer my question. Huyo mama, rudia tena.
amelaani, ameilaani.
Na wewe kama wanja wako, leo ni siku yenu ya shangwe na furaha na nderemo na furaha sana. Siku ambayo mamake Jack amelaani hiyo ndoa na amelaani hao watoto. Hii ni siku yenu ya kufurahi na kusherekea kabisa.
Dadi, si unatuambianga hapa saa zingine ukituhubiria na mama unatuambianga aje? Eti laana yenye yani haina sababu iwezi kushika. Sasa mimi naona hiyo haina sababu.
Unajua hujibu maswali yangu. Na wewe sio wewe nimekuuliza, nimeuliza mamako. Ile siku ambayo mtoto wako amelaaniwa na mother in law to be, siku ile ndoa ya mtoto wako imelaaniwa na mama in law to be, na siku mama amejiosha mkono kutokana kwa hiyo ndoa, hiyo ni siku yako ya kusherekea na kufurahi.
Unajua nimesherehekea kwa nini? Huyo mama kulingana vile ninamjua hiyo masiku tumefesiana hivi, ni mama anatamani vitu za mtoto wake. Hataki mtoto wake aoe, hataki mtoto wake akue na mchumba wa kumpikia. Juu anataka kila kitu mtoto akifanya kazi, mshahara anamletea, mshahara anamletea. Sasa akisikia kuna mtu anakuja huko, akae chini akalie hii mali ya mtoto wake, hiyo ndio inafanya alaani ya watoto, si kitu ingine, ni hiyo.
Kwa hivyo huyo mama umemweka kwenye kategori moja na mimi, manake mimi pia mimi sitaki Wanja aolewe. Si hivyo ndio umenikashifu kwamba mimi simtaki Wanja aolewe, sitaki nini, simtaki Wanja mazuri, nataka Wanja aozee hapa kwa nyumba. Si hivyo ndio huo umenikashifu?
Sijasema hivyo. Mimi nimesema kuhusu huyo mama. Kwa ajili mama kuna wakati alinipigia kelele na akanitusi, akaniambia mali ya mtoto wake hakuna mtu anafaa aguze atadururu. Mali ya mtoto wake ni yake.
Basi mwenye
Sasa vile amepeana hizo documents hivi ni kuonyesha amepatia mtoto go ahead, endelea.
amembariki mtoto manake. Amembariki. Amembariki.
Sasa Wanja hapo ndio atatuelezea kwa ajili Wanja amembariki. Sasa ile amepeana hizo documents, amepeana na hasira ama alikuwa na raha?
Amesema Jack, hizo ndo vitu zenye nilikuwa nakuletea hizi document zako. Na mimi kutoka saa hii mimi nimenawa mkono. Mwenye kama utaendelea na huyu wanja wako ni wewe na shangazi yako na mjomba wako, mimi siko hapo. Amesema tu hivyo.
Unajua uamuzi ulikuwa wa Jack kwa roho yake, kwa ajili mamake tayari alikuwa anajulikana anataka msichana yule anaitwa Husna aolewe. Na yeye ndiye alitafuta huyo msichana, si Jack mwenyewe. Jack mwenyewe ndiye alikutafuta na hiyo macho yake. Akakuona we ndio unamfaa. Sasa huyu Husna mamake ndiye alimutafuta. Na mamake alikuwa anataka Husna akuje kwa hiyo aolewe na Jack. Sasa
Nakwambia kitu kimoja, nakwambia kitu kimoja. Unajua unaingilia ndoa ya hawa watoto wewe. Unajua unaingilia ndoa ya hawa watoto. Unasikia vile unamsukuma mtoto wako?
Sijamsukuma, nimesema uamuzi
Baada ya kumpatia mawaidha, baada ya kumpatia mtoto wako mawaidha ya busara.
ni wa wake.
Sara wewe.
Ndio hivyo ninamwambia akiingia huko,
Wewe si ndio Sara wa Sara mawaidha ya dada Sara?
Nimemwambia akiona mambo imeharibika.
Wewe si ndio Sara, wewe si ndio Sara wa mawaidha wa dada Sara? Haya ni mawaidha ya busara unampatia mtoto wako. Haya ni mawaidha ya biashara ya busara unampatia mtoto wako wewe mama Sara.
Nimeelezea yeye akiona mambo haikui poa asikalie hapo, asikae tu hapo ati mambo iharibike mpaka wengine tunaona kwa mitandao wanajiua wakiwa na wapenzi wao kwa nyumba. Hapana. Nimemwambia Wanja akiona mambo imeharibika chua arudi kwa mamake.
Palipo moshi pana nini?
Wanja, hiyo methali inasemagaje? Pana moto ama?
Hapo. Na Sara, ikiwa wewe ni yule Sara wa mawaidha ya dada Sara,
Na ndio inafanya nipee Wanja wangu mawaidha
haya ambayo unampatia Wanja ni mawaidha kweli Sara? Haya ambayo unampatia mtoto wako huyu ni mawaidha kweli?
kuhusu ndoa yao na Jack. Mi naona nikimpea mawaidha kulingana roho yake vile inataka. Si unaona hapo nimejiondoa, nataka ajiamulie yeye mwenyewe, Jack mwenyewe aamue. Wakikuwa watakuwa pamoja, mimi ni nani nipinge? Si unaona?
Sara, you are so pathetic. You are so pathetic. Unamtupa mtoto pabaya sana. Mbona uko desperate namna hii kumtupa huyu mtoto wako? Why? Huoni? Kama yule mama ambaye anaenda kukaa naye, yule ambaye anaenda kuwa ndio mama yake, amenawa mpaka mtoto wake na akakata uhusiano yake na mtoto wake, anapopeana mpaka mabank accounts ambazo walikuwa na joint signatories, eh? Kulingana na yale ambayo tumeona hapa mtandaoni, wewe labda uko unalala usingizi.
Niliona ya brown skin bibi yake akikunywa dawa hivi, sana muwachi
No, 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 no.
Anaitwa DJ Brownskin.
hivi, DJ brown skin.
Wewe unajua usikii chochote. Wewe usikii chochote. So unajua Stano alikuwa kule. Kile huyu amekuja kutuletea ripoti hapa ati ni good news. Imekuwa mtandaoni, mimi nimeiona.
Umeiona?
Yes. Hata wewe Stano. Surely. Are these words of wisdom kutoka kwa mama tu kwa mtoto wake?
Kila mtu ako na different opinion, eh? Na ni lazima tuzisikize zote.
Wewe kile uliona pale ilikuwa ni nini? Was it a blessing of this wedding by a parent or was it a cursing of this wedding by this current by a parent of this marriage?
Of course, pahali popote mama ananawa mkono, that means it's a direct curse.
Sikia? Mweleze kwa Kiswahili.
Pale hivyo yule mama alisema amemalizana na Jack na kwa kifupi ni kama alisema, "Jack, mimi usiwahi niita mama tena."
Unasikia? Huyo sio mimi. Huyo ni Pastor Show.
Make yeye pia inafikanga pale lazima asimamie ukweli. Yale aliyeyaona leo.
Lakini mzee wangu, acha nikuelezee. Unajua kuna wakati wazazi wanaingilianga mambo ya watoto wanaharibu.
Wewe ndio mfano mwema zaidi ya ule mzazi ambaye anaingilia mambo ya watoto na anaharibu kwa kumsukuma huyu mtoto. Mimi leo sitaki kuwa mkali. I just want us to share thoughts. Heartfelt. Unasikia? Wewe unamsukuma huyu mtoto bila kujali kesho yake itakuwa namna gani, huku unamsukuma. You simply don't care. Na nitakwambia leo kinaganaga, humpendi Wanja. Kama unampenda Wanja ungemtoa pale kabisa. La sio hivyo, ungemwambia Wanja achukue muda. She still has a home here. She can take her time. Mako unajua nini? Mimi dakika ya mwisho ninajua kwamba asiyefunzwa na ulimwengu asiyesikia ya wakuu hufunzwa na ulimwengu. Mimi nikiwa kama babake na mcaution ya kwamba hiyo ndoa yao imelaaniwa na yule mama. Yule mama amejiosha mkono kutokana na mtoto wake. Unaona, already anavunja uhusiano wa mama na mzazi na mtoto wake. Yule mama hamtaki, na anamwambia wazi ya kwamba hamtaki pale. Ule mama bado yuendelea na mipango zake kumhusu yule Husna kuolewa. Unaona?
Lakini si unajua Husna alikuwa ametafutwa na huyo mama.
Hizo details hizo sio shughuli zangu.
Hata hakuwa anajua Husna ni aliletewa tu.
Nani
Tena akaletewa Husna fake.
Sasa Sarah, I don't want to shout here. Sarah, huyo Jack, si ndiye alimfukuza huyo, tukaenda kumchukua kwake kule kwa shangazi yake. Why you not there? Huyo akifukuzwa huko, huyo Husna akiolewa.
Unajua alikuwa anataka kufurahisha mamake. Alikuwa anataka kufurahisha mamake, lakini roho ilikuwa kwa Wanja.
Hata alikuwa anafanya hivyo kwa ajili yangu.
Unaona?
Lakini Sarah, mbiu ya mgambo ikilia siku lazima kuwe kuna jambo. Mbiu ya mgambo ikilia si ni lazima kuwe kuna jambo.
Lazima kuwe kuna jambo,
Lakini hapa si ishalia.
lakini kuna mahali mtu anaangalianga. Kwanza sisi wazazi tukiingilia mambo ya watoto, watoto wanaharibi, yani tunaharibu. Unaona wengine hata wanaenda
Ni sharti kama wazazi, ni sharti kama wazazi tuingilie mambo ya watoto, especially mambo ambayo yamezambaratika kama hii. Yule mama hataki hii ndoa. Period. Ule mzee alipiga mbio akatoroka akaenda wapi? Sisi kama wazazi lazima tuketi chini. Na wazazi wa ule tuingilie maneno.
hapo sijakataa.
Ikiwa tutakubaliana kama wazazi na hawa wakubaliane, then maybe.
Mimi sijakataa kukaa chini na wazazi wa Jack, sijakataa. Kwa ajili tunataka kusikia uamuzi wa Jack na Wanja.
Si tushaamua.
Alafu tusikie mama yake vile atatuambia sisi tukiwa wazazi wa Wanja.
Hadi wakati ambapo hiyo itatendeka, mimi kama yule mama nimeosha mkono wangu kwa haya yote ambayo yanaendelea.
Pia wewe umeosha mkono wako kwa
Yes, kama yule mama mimi pia nimeosha mkono wangu until such time ambapo tutaketi kama wazazi tujue tunaenda wapi. Maana huyu Wanja encouraged by you, yeye yuendelea mbele despite my word.
Inamaanisha pia dad unitakiangi mema.
Na Jack pia anaendelea mbele despite msimamo ya mamake. Hadi tunapoketi chini tuwe tumefikiana na tumeelewana, mimi nimeosha mkono wangu.
Unajua nalilia roho ya Wanja. Vile napenda Wanja namlilia, sitaki kuudhi Wanja ama Wanja nione akifanya vitendo zingine baya.
Acha kujaibisha kuongea hapo, unajaibisha sana.
Inamaanisha pia wewe dad pia unipendeangi mema pia wewe. Kama pia unaweza ingia kwa hiyo klasi ya Mama Jack. Pia dad sema tu pia unipendi.
Mimi nishasema. I've spoken.
Mimi nimedhani nidhani nakuja kupokelewa kwa shangwe na nderemo na vigelegele.
Wanja.
Lakini dada Sara, na asha kumsi matusi, situmii hii lugha kwa ubaya. Kuna ni gani chungu zaidi? Kumsikia mtoto akilia kwa wewe kumkosoa, ama wewe kulia ukimzika mtoto wako? Ni gani chungu zaidi?
Hey, ile iko chungu zaidi ni kuzika mtoto wangu.
Haya basi, sina la kuongeza, sina la kutoa.
Kwani Stano uko na nini tena?
Ladies and gentlemen, welcome to this exciting piece of Umbea.
Swala
I'm out. Tunasemanga yule mwelevu hananga mambo mingi ya kuambiwa, huwa akiambiwa tu kidogo anajua kile ameambiwa, right?
anasikia.
You are watching the leading channel. I'm your tea master. Ukipenda niite tu Stano. Let's meet in a bit.